Mapinduzi katika nyumba yako.
Mrengo wa Tangatanga wasema Jubilee iko imara, wakipinga dhana yoyote ya mapinduzi.
That we're going to have on this particular trip is the commuter railway between the CBD and JKIA Airport.
Rais Uhuru Kenyatta atia sahihi makubaliano na serikali ya Ufaransa.
The middle class, the rich people, their children are going on with the schools. Don't be cheated, don't be lied to.
Wabunge wamlaumu waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa kuwaacha gizani wanafunzi na wazazi. Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuungana nasi katika Mwale wa Kirk. Tumekuandalia taarifa hizo na nyingi katika Mwale wa Kirk, taarifa ya habari kwa usuli, uhalisia na ukweli wa mambo. Jina langu ni Aida Munzati na anayetupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu na wabunge wanaoegemea mrengo wa kisiasa wa naibu wa rais William Ruto hii leo wametoa ujumbe baada ya kufanya mkutano katika makao makuu ya chama cha Jubilee yaliyoko Pangani jijini Nairobi. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi, viongozi hao wamekana madai kwamba walikuwa wanapanga mapinduzi chamani kama ilivyodaiwa hapo awali na naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe. Ni mkutano uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wanaoegemea mrengo wa kisiasa wa naibu wa rais William Ruto kama inavyojulikana na wengi kama Tangatanga. Mkutano huo uliofanyika kwenye makao makuu ya chama cha Jubilee ukiongozwa na Ruto, na kulingana na waliohudhuria ni kwamba ajenda kuu ilikuwa kuzungumzia masuala tata chamani humo na jinsi chama hicho kitamfaidi Mkenya wa kawaida.
Tunaulizwa na wananchi, chama chetu cha Jubilee mmejipangaje? Mipango yenu ni namna gani? Tumefika hapa leo kuweza kuongea na kubadilishana maoni kama wanachama ili tujue tukienda mashinani tutawajibu wafuasi wetu.
We were elected, all of us, including the President of the Republic of Kenya and his deputy, by our party members. They want to start supporting the party knowing that they are bona fide members.
Akikanusha madai ya hapo awali ambayo yalisambaa katika mitandao ya kijamii kuwa mkutano huo unalenga kupindua chama cha Jubilee, Seneta wa Meru Mithika Linturi alisuta vikali madai hayo na kusema bado Jubilee iko imara.
Kuna habari tayari mmeenesha huko ya kusema tumefanya mapinduzi katika chama hapa. There was no coup, there is no coup, na hakuna mapinduzi tumefanya katika chama chetu. Ya kwamba nataka kuwauliza, unaweza aje kufanya mapinduzi katika nyumba yako? Chama cha Jubilee ni chama chetu. Chama cha Jubilee sisi ndio tunakifadhili.
Vile vile mbunge wa Kandara Alice Wahome aligusia suala la thuluthi mbili ya uwakilishaji wa jinsia na kusema kuwa ni hoja ambayo bado inajadiliwa na kuwa watawasilisha kauli ya chama cha Jubilee hivi karibuni.
I know that is a discussion these members will have as a team. We haven't been able to get the opportunity, but we've agreed that it will form our next agenda maybe in the next 5-7 days.
Aidha, baada ya mkutano huo, naibu wa rais hakutoa kauli yake, huku viongozi hao wakisema kuwa wanawakilisha kauli ya Ruto. Na tukisonga mbele ni kwamba ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Ufaransa iling'oa nanga rasmi Jumatano na inanuia kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili na vile vile kuangazia maendeleo hapa nchini. Kulingana na balozi wa Kenya nchini Ufaransa, Balozi Judy Wakhungu, ziara hiyo itazaa matunda haswa katika masuala ya miundo msingi. Balozi Wakhungu alisema kuwa rais anatarajiwa kuzungumza na rais wa Ufaransa namna ya kuboresha barabara kuu ya kutoka uwanja wa ndege wa Kenyatta na ile ya Nairobi, Nakuru na Mau, ikizingatiwa teknolojia ya Ufaransa kufuatia masuala ya afya. Wakhungu amesema kuwa sekta ya afya ya Kenya itafaidika pakubwa haswa kwenye masuala ya kupambana na virusi vya korona.
Railway project, first of all, eases traffic in Nairobi, but it also eases movement of people within Nairobi. We hope that along the route and the surrounding areas, other businesses will be able to grow. Another important project that's going to be discussed here, of course, is the Nairobi-Nakuru-Mau Highway. This is going to be a dual carriage highway, and as all of you know, this particular highway is congested at the moment. So we hope that extending this highway, which is going to be about 200 kilometers, again, it will ease traffic on that particular very, very important route. I need not remind Kenyans that this is a major highway that connects Mombasa, Nairobi, and all the way to Uganda, Rwanda, and other parts of Central Africa. So this is a very important highway. Another component, of course, is the current pandemic that we're facing now and how we're going to manage this COVID-19. French technology in medicine, as you know, is extremely advanced. Our people are extremely well placed here in terms of working in partnership on research. What are the developments of the vaccines? What are the developments of the respirators? So we hope that this partnership, again, during our heads of state visit and the partnership between the various sectors in this area will continue to enhance that relationship.
Na mtazamaji, wabunge wa kanda ya kati wakiongozwa na mbunge wa Kandara Alice Wahome wamemlaumu waziri wa elimu Profesa George Magoha kwa kuwaacha gizani kwa muda mrefu wazazi na wanafunzi kuhusu tarehe kamili ya ufunguzi wa shule. Haya yakijiri, waziri Magoha akisema kwamba wanafunzi watakuwa salama shuleni, vyuo vikuu na vile vya TVET vikifunguliwa kuanzia Jumatatu hii. Vincent Kerosi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya muda mrefu wa kugusia gusia bila uhakika iwapo shule zingefunguliwa tena mwaka huu au mwaka ujao, sasa kulingana na Waziri Magoha ni muda tu kabla wanafunzi hawajarejea shuleni.
I can't give you a definite date, but I can only assure you, maybe off camera, that I can talk to you a little bit more openly in your capacity as chair, that it is time to open.
We will be fools as a country to continue keeping children outside and creating imaginary fear.
Hata hivyo, ngoja ngoja hiyo ya Magoha imewakera wabunge kadha waliomtaja kama asiyekuwa na uwezo wa kuendeleza vilivyo shughuli za Wizara ya Elimu.
Because a standard 1 can afford to repeat, but now somebody who is in standard 8 and from 4, they are expecting to go to the university. We need to deal with that. So our minister, CS Magoha, I think the president should give him another job or return him back to the university, because he's really also giving parents very mixed signals, very mixed messages. You cannot tell the parents it is September. Then in another week you say it's October. Then another week you say it is not October, now it is January.
Mbunge wa Kandara Alice Wahome amesema kwamba serikali inafaa kuwa wazi kuhusu ni lini wanafunzi watarejea shuleni.
This flip-flopping and obviously demonstrates lack of seriousness, demonstrates lack of consultation, demonstrates lack of ability to deal with the magnitude of COVID-19.
Hata hivyo, kulingana na Profesa Magoha, kurejelewa kwa masomo ya shule za msingi na zile za upili kutategemea jinsi hali ya msambao wa virusi vya korona itakavyokuwa wakati wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya TVET watakaporejea shuleni kuanzia wiki ijayo.
We are going to monitor, and if these adults are okay, and with thorough consultation, we may then bite the bullet and allow our children. And the concept is to start with the examination class. I can see Honorable Milemba shaking his head.
Wakati huo huo, seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata anaunga mkono kufunguliwa kwa shule za umma, akidakia kuwa wanafunzi wa familia maskini ndio wanaumia nyakati hizi.
The middle class, the rich people, their children are going on with the schools. Don't be cheated, don't be lied to. The truth is there is education which is going on. Teachers have been hired by those who have money.
Kwa sasa wanafunzi na wazazi wa shule za msingi na zile za upili hawana budi kuzidi kusubiri tu, haswa Rais Uhuru Kenyatta akishikilia kuwa usalama wa wanafunzi hao shuleni sharti uhakikishwe kabla ya vituo hivyo kufunguliwa.
To get the mask for all the students in Kenya, 13 million or whatever number is, because you have the correct statistics.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, Mimi ni Vincent Kirosi.
Na mtazamaji, wakati huo huo, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Murang'a Bi Sabina Chege amewasilisha mswada kuhusu sheria ya elimu ambayo inanuia kubadilisha sheria iliyoko sasa kuhusiana na usimamizi wa masomo ya chekechea ama ECDC na kushauri isimamiwe na serikali kuu. Kulingana na Sabina, kila kaunti ina changamoto zake na kuwa usimamizi wa ugatuzi hautilii maanani masomo ya chekechea kama inavyofaa. Haya yalijiri kwenye mkutano uliofanyika katika kaunti ya Murang'a ili kujadili masuala yanayokumba sekta ya elimu na njia bora ya kuyatatua.
Free primary education, but when it comes to the ECD, it's not free. So these are the children that require the proper foundation. So if you're telling the parents that there is free primary education, the primary education starts from early childhood. And if you do not have a proper foundation, then that's a very big gap in our education, and that's a big problem. So if our children lack in the foundation, if they are not taught the proper values and morals, if our children are not given the proper environment for their growth, that is the early stage of growth, then that means by the time we are picking them from primary school, there's already a gap that we might never be able to bridge. The ECD teacher works extra hard because this teacher not only teaches, but has to build the values of that child, has also even to do with some works like toilet training. But when it comes to the payment, they are not under the TSC. So even if they are given TSC numbers, they are not employed by TSC. And the Constitution says the county can pay everybody except the ones who are under the TSC. So it is important that our ECD teachers are taken care of by the TSC. My recommendation and the amendment I have in Parliament is for the ECD teachers to go back and be paid by the TSC or adopted by the TSC, so they are also regulated well, and also for the ECD to be taken back by national government so that the infrastructure and it can be equal, because we can have a county that pays their ECD teacher well, the others don't pay. Or some counties have really done well in the infrastructure. Others, because they don't see the value of ECDs, they will concentrate on other things but not ECD.
I can tell you those who push and request and lobby, they have a higher probability of getting goodies, money for infrastructure. I know you control some funds for that. So, principals and headmaster, this is the man here. Take his phone today and call him from tomorrow if you want money for infrastructure.
Na tukiachana na hayo ya elimu, tusonge mbele na ni kwamba takriban vijana 800 ambao walikuwa wameorodheshwa katika mradi wa kazi mtaani katika kaunti ya Nyandarua wameacha majukumu yao, huku kamati maalum ya kaunti ikiomba ruhusa ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Akizungumza katika shughuli ya ukaguzi katika mtaa wa mabanda wa Huruma huko Ol Kalou, Kamishna wa kaunti Benson Leparmorijo ameelezea masikitiko yake kwamba baadhi ya vijana wamejiondoa katika mpango ulionuia kuwa kinga kutokana na makali ya COVID-19. Leparmorijo amesema kwamba kwa sasa wanafanya uchunguzi kubaini jioni cha vijana au kuhusiana na mradi huo wa kazi mtaani.
We are here as a County Implementation Committee on Kazi Mtaani. So we had a meeting today, and after the meeting, we decided to do one field visit. In this county, we have about 4,000 of them. About over 3,000 working in the informal settlements, and 200 others are working along the railway line to have the railway line repaired. And we have been given about 4 months to complete the work that's being done along the railway line. A few of them probably have dropped down due to their own personal reasons. We have made attempts to replace them, but we have not obtained that authority. So in the meantime, we are working with the number that is there.
For payments, that has been a concern to the workers as well as to us, the department. And we have almost resolved the issues of non-payment. We had challenges when it came to the workers providing the wrong details. You find in some instances somebody's ID number doesn't match with his cell phone number. And when we take those details to Safaricom, there arises a problem of payment because those details are not matching. But
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya Mwale wa KAK, na ikiwa unaungana nasi nakumbusha tu kwamba taarifa hizi utazipata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube at KAK TV Kenya. Mimi na Edith Koros tunakwenda mapumzikoni, wewe salia papo hapo.
Life is a journey that requires a lot of preparation. Guys, are you ready? Yes, we're ready. Let's buckle up. A lot can happen along the way.
But this is maybe deal.
Guy, ni kama sijabeba hiyo DL.
Now what will we do?
I think we won't go. Because I can't find it. But really, who is in charge of your journey? Beginning this Friday, Youth Tuko presents The Journey from 8 to 9 p.m. only on KAK TV. See you there.
A tree begins as a seed.
A marriage is instituted.
You now embark on the work of watering it, cultivating it,
creating legacies from one generation to the other.
That is what growing families takes.
And for powerful discussions on family as we answer questions, demystify myths, and touch on those controversial topics, tune in to KAK TV as we talk, talk, and talk a whole lot more about family.
As we grow my family, grow your family, and grow our families.
Because a stable family is a stable society. Join me, Faith Kaulu, together with Reverend Edward Karanja and Professor Catherine Gachutha on Transforming Families, right here at KAK TV.
Are you looking to grow your business? KAK TV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kaktv.org or call 0794 588 054.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, huu ni Mwale wa KAK, taarifa ya habari kwa usuli, uhalisia na ukweli wa mambo. Karibu katika awamu ya pili ya Mwale wa KAK. Katibu mratibu katika afisi ya mkuu wa sheria Winnie Guchu ameomba watu wote walio katika ndoa kote nchini kuidhinisha ndoa zao kisheria ili kuepuka mizozo siku za usoni. Bi Guchu amelalama kwamba familia nyingi zimeachwa katika mateso makubwa baada ya mume kufariki, haswa wakati ambapo mume anafariki. Mtazamaji, samahani, lakini tupate tu taarifa hiyo.
Bi Guchu alikuwa akizungumza hapo jana baada ya kufanya mkutano wa majadiliano na kamishna wa kaunti ya Narok Evans Ashoki. Katibu huyo mratibu amewakumbusha wote waliofanya ndoa kwa njia ya utamaduni kwamba bado wanafaa kwenda katika afisi ya mratibu wa ndoa au kamishna wa kaunti ili waidhinishe ndoa zao na kupewa cheti rasmi cha ndoa. Kisheria, koti hutegemea ushahidi ulioandikwa ili kubaini uwepo wa ndoa na pia kutumia cheti hicho katika kuamua masuala ya urithi.
Jambo ambalo tumezungumzia hapa ni kuwa hizo kesi saa zingine zinaenda polepole kwa sababu hatujawakilishwa hapa mashinani. Kwa hivyo jambo ambalo tumekubaliana ni kuwa ni vipi ambavyo County Commissioner anaweza kutusaidia ili tuweze kupata ofisi Ili tuwe na ofisi hapa ya Attorney General, ili hizi huduma zote ziweze kupatikana hapa directly kutoka ofisi ya Attorney General. Na tumezungumzia ili tuweze kupata ofisi ambayo ni ya serikali, ili sisi kazi yetu tuwe ni kuleta watu ambao watafanya kazi hapa.
Guchu vilevile amesema kwamba kuna mipango kabambe ya kuhamasisha na kuwapa mafunzo machifu na manaibu wao ili waweze kutatua masuala kadha ya kindoa. Ili kuandikisha ndoa katika afisi ya mratibu wa ndoa, wanandoa wanafaa kuwa wa jinsia tofauti, wawe na umri zaidi ya miaka 18 na kupatiana notisi ya nia yao siku 90 kabla ya zoezi hilo. Pia wanafaa kulipa shilingi 3,300 ili kupewa cheti na ilani ya siku 21 kwa yeyote anayepinga ndoa hiyo kujitokeza kabla ya ndoa kuidhinishwa rasmi kisheria. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, tusonge mbele na mradi wa ujenzi wa jumba la halmashauri ya uchukuzi wa bahari unaogharimu shilingi bilioni 1.8 sasa umekamilika kwa asilimia 86.3. Ujenzi huo ambao ulianza rasmi Februari mwaka wa 2017 ulistahili kukamilika Septemba mwaka uliopita. Hata hivyo ulikumbwa na changamoto ili kukamilisha.
I think when you look in Mombasa, this is one of the most beautiful buildings here. Very beautiful. Even you can see the structure. From what my engineers have told me, there are a lot of good work has been done here. The inside is complete. We are at 86.3%. So by February, God willing, the project will be finished. We are happy with the work, apart from the delays that have been there.
Kulingana na mipango iliyoko, baada ya jengo hili la ghorofa 15 kukamilika, afisi mbalimbali zitakuwepo hapa na itakuwa njia mojawapo ya kukuza uchumi.
How are we going to work together with them with what they are doing in the sea to ensure that whatever comes out of there, also our people benefit from it. Kuna vile tumepanga, sisi tunataka tukuwe na percentage yetu ya watoto wetu wakifanya kwa hizo shipping line.
What we have is that we have the seafarers welfare as a policy item with the KMA. So in this building, what the seafarers have been, the association, what have been advised to is they make an application for some space in this building so that they are going to be closer to the regulators.
Bi Wavinya Ndeti aliweka bayana kuwa mradi huo hujakumbwa na sakata wala ufisadi wowote, kwani kucheleweshwa kulitokana tu na ukosefu wa maelewano na mwanakandarasi husika.
Hakuna controversy. Ile shida ilikuwa hapa ilikuwa moja ya contract about electricals, na hiyo tumemaliza. DPP amechukua yake, sisi tumewachwa na yetu na tunaendelea na kazi.
Kulingana na Wavinya, jengo hilo limekamilika kwa asilimia 86.3 na huenda likafunguliwa wakati wowote mwaka ujao. Namna tukiachana na hayo ni kwamba katibu mkuu katika hazina ya kitaifa Bwana Julius Muia ameitetea hatua ya kujumuisha hazina ya vijana, ile ya kina mama na ile ya Uwezo, akisema kuwa hatua hiyo inanuia kuwasaidia makundi ya waliotengwa, haswa kurahisisha hatua za kupata mikopo ya kujiendeleza. Akizungumza wakati wa mkutano na wanakandarasi husika, Muia aliongeza kuwa hatua hiyo vile vile itawasaidia wamiliki wa biashara ndogo ndogo na zile za wastani.
We submit that the merger of the three funds will indeed provide what I would call best practice, which is a one-stop shop, and thereby we will be eliminating duplications. We will also be bringing in efficiency in the use of public resources, and at the same time, we will also be expanding the reach and the equity among the marginalized group.
Namna mtazamaji, kuna msemo maarufu nchini, ulisikia wapi? Na hili huenda ndilo jambo mshukiwa mmoja alikuwa akijaribu kumuuliza hakimu mmoja huko Mombasa wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake. Mtu mmoja anayeshutumiwa kumlawiti mvulana mwenye umri wa miaka 3.5 alizua rabsha kotini juma hili na kujaribu kumdhuru hakimu Ishmael Mustafa. Kwa mara ya pili alizua rabsha na kufanya jaribio la kumdhuru hakimu mkuu Edna Nyaloti, jambo lililopelekea hakimu huyo kukimbia nje ya mahakama.
Mnamo mwezi Agosti mwaka huu, Ishmael alijaribu kuelekea mahali ambapo hakimu alikuwa ameketi na kufanya jaribio la kumpiga. Hali hii ilimfanya hakimu kutoka na kuacha viatu vyake nyuma. Hakimu Nyaloti alikuwa anataka uamuzi iwapo Mustafa ana kesi ya kujibu. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 16 Februari mwaka wa 2019 katika eneo la Bangladesh, eneo bunge la Jomvu, Mustafa alimlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 3. Kulingana na rekodi za polisi, Mustafa hapo awali alimlawiti mtoto lakini akaachiliwa huru na mahakama ya juu baada ya kukata rufaa. Na mtazamaji, ni sifa nyingi kwa mtu mmoja. Hata hivyo, tuelekee viwanjani. Namna moja kwa moja, mweka hazina wa klabu ya Gor Mahia Dolphina Odhiambo amesema kwamba wataanza mchakato wa kumtafuta kocha mpya iwapo kocha wa sasa mzungu Steven Polack atakosa kuwasili nchini kufikia mwisho wa juma hili. Polack alielekea kwenye mapumziko ya siku 10 nchini Finland mwanzoni mwa mwezi Septemba, lakini bado hajarejelea nchini hadi wa leo. Wachezaji wa Gor Mahia walisharejea kambini majuma mawili yaliyopita kwa mazoezi chini ya kocha msaidizi Patrick Odhiambo licha ya kuwepo kwa vikwazo vya kudhibiti virusi vya korona. Namna Manchester United walifuzu kwenye robo fainali ya kombe la Carabao kwa kuchabanga Brighton mabao 3-0. United walionyesha mchezo wa kufurahisha macho na kupata mabao yao kupitia wachezaji Scott McTominay, Juan Mata na kiungo Paul Pogba. Mabingwa watetezi wa kombe hilo Manchester City vile vile walifuzu kwa kuibandua Burnley kwa mabao 3 bila jibu kupitia kiungo wa Uingereza Raheem Sterling aliyefunga mawili, naye sajili mpya Ferran Torres akifunga la tatu. Everton nao walizidi kutamba msimu huu kwa kuilaza West Ham mabao 4-1 ugani Goodison Park. Namna usiku wa leo Liverpool watakuwa wenyeji wa Arsenal uwanjani Anfield siku tatu tu baada ya kushinda mchuano wa ligi kuu kwa mabao 3-1. Na mtazamaji, shukran kwa kusalia papo hapo na kuandamana nami pamoja na mwenzangu Edith hadi mwisho wa Mwale wa Kirk. Lakini mtazamaji, kuna kitendawili hapa cha kufungua shule. Wengi wanasema kwamba korona haipo tangu makala ya sakata ya KEMSA. Hata hivyo, wazazi wengi wanapoambiwa sasa watoto warejee shuleni, wanasema kwamba kuna korona, watoto watakwenda waambukizwe korona. Ni kitendawili kweli, lakini mtazamaji, nakuambia tu kwamba korona ipo, jichunge. Jina langu ni Aida Munzati na aliyetupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Alamsiki.